Kusoma nje ya nchi katika mataifa yaliyotutangulia katika teknolojia na uchumi sio tu kwamba husaidia taifa kupata rasilimali watu zenye mitazamo na uzoefu tofauti, bali pia kupata taaluma ambazo hapa nchini hazipatikani au hupatikana kwa uchache. Tanzania kama ilivyo mataifa mengine, raia wake huenda ng'ambo kuchukua taaluma, teknolojia na bunifu mbalimbali na kuzileta nchini kwa maendeleo. Hivi karibuni kupitia Global Education Link, wanafunzi 85 wameweza kuondoka nchini Tanzania kuelekea masomoni nchini India katika vyuo mbalimbali kusoma kozi za afya na matibabu, uhandisi na teknolojia, biashara, uchumi na sanaa. Kupitia wakala huyu wa vyuo vikuu nje ya nchi, wanafunzi hao waliweza kukamilishiwa taratibu zote zinazohitajika kama nyaraka muhimu ikiwemo admission, passport, visa na nyaraka nyingine muhimu, pamoja na kusimamia safari mpaka kuwasili vyuoni. Septemba 25 asubuhi na mapema, wazazi na walezi pamoja na wanafunzi walikusanyika katika uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Nyerere jijini Dar es Salaam kwa lengo la kuagana na kuanza safari yao, huku akiongozwa na meneja mkuu wa Global Education Link Bi Regina Lema. Safari ilianzia uwanja wa ndege wa Dar es Salaam na kufika katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume Zanzibar, ambapo pia wazazi, walezi walisindikiza wanafunzi waliofika kwa ajili ya kuungana na wenzao kutoka Dar es Salaam kwenda nchini India. Hisia mchanganyiko za furaha na vilio zilidhihirika katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume Zanzibar, wakati wazazi wakiwaaga watoto wao. Mmojawapo wa wazazi ni Bi Esther John, alielezea mchakato mzima wa namna mtoto wake alivyofanikiwa kupata chuo.
Mchakato ulikuwa smooth, ninashukuru kwa hilo, kila kitu kilienda vizuri, hatukupata changamoto yoyote.
Wanafunzi nao wakiwa mbele ya wazazi wao walieleza ahadi zao kwa wazazi wao, jamii na taifa lao.
My expectations after finishing my studies in abroad is to help my country. That's all.
Naahidi kwamba nitasoma kwa bidii huko ninapokwenda, lakini pia nikirudi nitafocus kwenye industries. Sisi Tanzania ya viwanda, ehe. Kwa hiyo nitajitahidi kufocus kwenye industries, niwekeze industry.
Meneja wa Global Education Link Zanzibar, Bi Zakia Juma, alipata wasaa wa kuzungumza na wazazi kuhusiana na kazi kubwa inayofanywa na taasisi hiyo katika kufanikisha ndoto za kitaaluma za watoto wao.
Kuhakikisha nyaraka zao ziko sawa katika ukaguzi, zile taratibu zote za kusafiri zimekamilika, na kuhakikisha hakuna mwanafunzi yote anayepata changamoto wakati wa kuanza safari yake. Wale wazazi ambao watoto wao wanasafiri leo wajue kwamba watoto wao wako kwenye mikono salama, tuko nao na tunasafiri nao kuelekea nchini India kuhakikisha pia taratibu za kule ugenini zinakamilika, na wale ambao bado hawajaja kuanza taratibu waweze kufika ofisini kwetu waweze kuanza hizo taratibu mapema, kwa sababu bado nafasi zipo.
Baada ya kukamilisha taratibu na itifaki zote muhimu za uwanja wa ndege, safari ikaanza kuelekea nchini India. Katika safari yao, wanafunzi waliweka umoja, walifurahi, walipata chakula cha pamoja wakiwa na meneja mkuu wa Global Education Link Bi Regina Lema, ambaye alikuwa nao sambamba mpaka kuwasili vyuoni kupata usajili na kuanza rasmi masomo yao. Global Education Link imejikita katika kutoa fursa kwa wanafunzi wa Kitanzania kusoma katika vyuo vikuu bora duniani katika nchi za Canada, Malaysia, Uingereza, India, Uturuki, Poland, Cyprus, Mauritius na nchi nyingine nyingi. Udahili upo wazi kusoma kozi ya ndoto yako.